Mpendwa mtazamaji wa FIXTV, ni wakati mwingine ambao mimi nahodha wako Innocent Ochieng nakukaribisha katika kipindi unachokipenda na kukienzi cha Take On, kipindi ambacho kinawakuletea wahusika wazi wazi ili wewe mtazamaji wa FIXTV uweze kuwa na muda wa kuelewa mambo mengi yanayokumba katika jamii, pia uweze kujua mhusika ambao tumemleta anasema nini kulingana na mada kadhaa tu ambayo yanatukumba sisi kama wanadamu wa taifa hili la Kenya na dunia kwa jumla. Siku ya leo tukiwa na mgeni mmoja ambaye ni kijana. Kumbuka kwamba takwimu zinasema kwamba walioko wengi baada ya wanawake ni vijana, lakini cha kushangaza ni kwamba kumekuwa na mambo mengi kwamba vijana wanalalamika kwamba wametengwa katika mambo kadhaa, na pia kumekuwa na lawama kutoka kwa wananchi kwamba vijana nao pia hawajitumi jinsi inavyostahili. Ndio maana leo nikaalika mgeni mahala hapa, kijana barobaro ambaye atajitambulisha kwenu kwa manufaa yenu ili muweze kuelewa ni nani na anafanya nini.
Naam.
Karibu sana.
Naam, shukran sana Bwana Innocent Ochieng. Kwa majina mimi naitwa Ismail Mkamba Garero. Mimi wananifahamu kama IG Ismail Garero. Mimi ni taxpayer, mimi ni Mkenya halisi, kijana wa Rabai, kijana mchapakazi, nasimamia eneo bunge la Rabai. Mimi ni kijana kule Kilifi Youth Assembly, Member of Parliament Kilifi Youth Assembly. Nimefanya kazi na shirika la Haki Yetu, nimefanya civic education sana sana ya governance and security. So mimi ni kijana wa Rabai, youth champion.
Asante sana. Naitwa IG Ismail Garero. Amesema kwamba ni kijana kiongozi, na leo nataka kwanza tuanze kuongelea masuala ya uongozi. Mr. IG Ismail Garero, je, ni kweli kwamba vijana ni viongozi wa kesho?
Naam.
Kwamba vijana wangoje kesho, leo siyo yao, kesho ndio yao?
Nina kauli kinzani kwa hilo, vijana ni viongozi wa leo, manake kesho kifika basi itakuwa amekuwa wazee. So kijana ni kiongozi wa leo, ajiongoze, akifika uzeeni atakuwa na busara zenye alizipata alipokuwa kijana.
Kwa hivyo Ismail unasema kwamba vijana ni viongozi wa leo. Kwa hivyo msema kesho ni muongo.
Naam, viongozi wa sasa hivi, sema kesho ni mwongo.
Na mtazamaji, Ismail Garero anasema kwamba vijana ni viongozi wa sasa hivi, kwamba msema kesho ni muongo.
Naam.
Na ndugu Ismail Garero kiongozi, katika kura iliyopita katika nchi hii ya Kenya niliona kwamba vijana wengi hawakujitokeza, kwanza katika nyadhifa za uongozi, na pili hata kwa kuchukua kura za voting card, kura.
Naam. Naam. Yes.
Je, shida iko wapi? Ni vijana ni wavivu? Ni vijana wapendi uongozi? Ni vijana wanapewa kupewa vya bure? Hebu eleza kijana mwenzako anayekutazama leo na mtazamaji wa FIXTV, shida kwa vijana haswa na uongozi iko wapi?
Kwanza kabisa vijana wanapenda uongozi, na sio wote vijana kwamba wanapenda uongozi wanaufuata uongozi, kwa sababu uongozi haupeanwi, unafatwa, unautafuta, unaung'ang'ania, alafu we mwenyewe unajiweka na taswira ya kiongozi. Jambo la kwanza, vijana wengi wamesahau majukumu yao binafsi, ambapo inakuwa ngumu sana hata wao kuwa viongozi ama kuongoza wenzi wao. Once mtu akijijua kama kijana, akichukua uongozi wake binafsi na familia yake ama na mtu karibu naye, basi atakuwa na ile tajriba kubwa ya kwamba naweza nikaongoza taifa, naweza nikaongoza ward, naweza nikaongoza county. Lingine ni kwamba vijana uhamasisho hakuna. Tuko na mitandao leo hii, kadi za kura zinachukuliwa Mawesa, kadi za kura zinakuja chukuliwa kwa sublocation level. Hatujitokezi na hatuna information, na information ikija inakuja at a short notice, na wengine tunasema tunaenda kwa hustling. So kijana ataona dharubu akashinde siku nzima akitafuta kitambulisho, kadi ya kura yenye yule kiongozi mwenye tampigia ndani ya miaka miwili mitatu hatamfanyia hata barabara, kumwezesha kumtengenezea barabara ili aweke kibanda chake cha mboga.
Lakini ndugu Ismail Garero, ukiangalia katika misafara ya wanasiasa, ukiangalia katika fujo zinazotokana na siasa, ukiangalia mahali kuna rushwa mawe, ukiangalia mahali wanasiasa wanakimbizwa mbio kwa nduru na kasma na kamsa, wengi huwa ni vijana.
Naam. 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 Ni kweli?
Je, nafasi ya vijana iko katika tu kuongoza wanasiasa, kuleta fujo, kuleta vurugu, kukimbiza watu polling station? Je, hiyo peke yake ndio nafasi aliyoachiwa kijana?
Sio nafasi kama ile inakuja kwa kijana kwa sababu ya majukumu.
Majukumu.
Vijana wengi wamekwepa majukumu yao. Mbali na majukumu yao ya kwamba nyumbani hawajukumiki, ya kwamba mimi sina majukumu, mimi namtegemea baba, namtegemea mzazi, ama nategemea mtu kadhaa. So atachukua jiwe Atachukua hatua ya kufanya vurugu kwa sababu mwisho wa kuisha anajua kwamba mimi lile jukumu si langu, mzazi atalipa. Lakini leo hii akijua kwamba mimi nikidhuru ile nyumba ya fulani ama nikimdhuru fulani wa fulani, basi lile jukumu lote limekuja kwangu, asingefanya hivyo. So vijana wamekataa kujua majukumu na kuyabeba majukumu, ndio maana wanatumika kwa nafasi ndogo ndogo, kwamba nimekupa shilingi 200, shilingi 300, mimi nimepata 300 kama ile, sina kazi ya kufanya, acha nikafanya ile kazi yenye nimetumwa.
Kwa hivyo unasema kwamba vijana wanajiingiza katika vurugu kwa sababu wanakosa tuseme opportunity na wanakosa mambo ya kufanya.
Opportunity Ni kweli?
Lakini ndugu yangu Ismail Garero, ukiangalia wazi vijana ambao ni wengi wakiamua kumpigia kijana mwenzao kura, inamaanisha kwamba kijana atapita, kwa sababu siasa na kura ni idadi ya watu inaangaliwa.
Naam. Yes. Naam. Ni kweli.
Je, inakuwaje kwamba vijana wanaosimama wanaanguka, lakini wazee ambao wamepita umri wa kuwa kijana wanapita? Inamaanisha kwamba vijana hawapendani. Ni kweli kwamba vijana hawapendani?
Baadhi hawapendani, sio wote, vijana hawapendani, baadhi.
Umesema baadhi.
Kwa sababu vijana wote wakiungana pamoja wako na lengo moja, na sio vijana wote watakaoungana pamoja wako na lengo la kunufaisha kila mmoja. Wengine wako na malengo ya kujinufaisha wenyewe, ndio maana utaenda mwisho wa kuisha kijana hataendelea na jambo lolote, kwa sababu anajua fulani wa fulani ndio ataendelea kipeke yake, kwa sababu sisi ni wanadamu na kila mmoja ako na matamanio yake ya nafsi. So vijana wengi wakiungana pamoja wako na lengo moja, na pale ni lazima kuwe na viongozi wenye kujua, wenye tajriba ya uongozi, ndio vijana waendelee.
Na ndugu Ismail Garero, na tukiendelea endelea, kumbuka kama unajiunga na mimi mtazamaji wa FIXTV, hiki ni kipindi unachokipenda cha Take On, na leo tuko katika kiti moto, tuko na kijana kiongozi IG Ismail Garero Mkamba, IGM.
Yeah.
Ndugu Ismail Garero, kumekuwa na dhana kwamba mtu ambaye hajaoa hawezi kuwa kiongozi, kwamba vijana walikuwa wanalalamika kwamba ukisimama kura unaambiwa haya, umesimama lakini tuonyeshe mke wako.
Yes.
Inasemekana kwamba kijana kabla aoe hajui majukumu ya nyumbani, inamaanisha kwamba hata uongozi wake utakuwa tepetepe.
Naam. Naam.
Maanake wanasema kwamba kama hawezi angalia jamii, hakuna mtoto analia baba baba leta, hakuna mke anayesema baba nani leo hakuna mboga, hawezi ongoza.
Naam.
Je, ni kweli kwamba kabla kijana aweze kusimama katika kiti cha uongozi ni lazima awe na mke?
Naam.
Je, unakubaliana na hayo?
Nakubaliana na hilo na kinzana na hilo. Kitaswira ya utamaduni wa Afrika na uongozi wa Afrika, mtu mwenye ameoa zaidi ya mke mmoja ana heshima fulani kwa jamii yenye anapewa, na mtu ameoa mke mmoja ama mwenye hajaoa pia kuna nafasi ya heshima yenye anapewa kwa jamii. Sasa leo hii kijana atasimama, yapo baadhi ya mambo atayafanya yakiwa hayajatimia pale ya kwamba amepata jiko, amepata mke. Kupata mke, unapopata watoto ni vitu viwili tofauti. Ukipata mke kuna heshima unapewa na kuna mambo baadhi unaelewa. Ukipata watoto zaidi bado majukumu yanazidi na pia hadhi yako inapanda. Kwa hivyo nasema sio lazima haswa karne ya leo, lakini ni jambo la busara na jambo la muhimu sana kuwa na mke ndio uwe kiongozi.
Na huo ni Ismail Garero anasema kwamba si lazima mtu apate mke. Sijui mtazamaji wa FIXTV unasema yapi, lakini bado katika Kitimoto, kumbuka hapa ni Kitimoto penye joto.
Naam.
Ningependa bado kukuuliza swala hilo hilo, maanake naona kidogo ni kama walikwepa.
Naam.
Je, kulingana na wewe, kiongozi bora ni yule aliye na mke ama yule ni bachelor?
Naam. Kiongozi bora ni ule mwenye ako na mke.
Ndio kiongozi bora.
Unaweza chaguliwa huna mke, baada ya muda ukaoa. Vijana wengi tunaogopa kujiingiza kwa ndoa ama kuoa kwa sababu ya majukumu.
Hebu shika hapo kidogo. Nilikuwa naacha. Kumbuka mtazamaji, hapa ndio penye joto, kwenye Kitimoto. Nina swali kulingana na masuala ya ndoa na uongozi.
Naam.
Tumeona kwamba takwimu zinaonyesha kwamba vijana wa sasa hawataki kuoa. Sijui shida iko wapi.
Kweli kabisa.
Unasikia kwamba wanasema wengine wanatoa wimbo kwamba niko single na enjoy, kisha tena wanataka uongozi.
Naam. Naam.
Je, shida iko wapi? Kwa nini vijana hata wa kike na wa kiume? Nyakati za kitambo sisi tukiwa, mimi na miaka za kuhesabu nashukuru nimekula kula chumvi, si kijana tena, lakini ilikuwa mtu anaoa akifika umri ambao unastahili.
Naam. Ni kweli. Kabisa.
Lakini sasa kuna watu wazima tu wanataka kuwa viongozi, lakini wako katika chama inaitwa Single Men's Association.
Association, naam.
Je, kijana Ismail Garero kiongozi, shida ya vijana haswa Kwa nini wanataka kuoa?
Naam.
Je, ni mahari zimekuwa nyingi?
Naam.
Imekuwa juu?
Naam.
Je, ni watu wataki majukumu?
Naam.
Ama je, wako single wanaenjoy tu?
Kwanza kabisa vijana nimesema wanaogopa majukumu.
Wanaogopa majukumu.
Majukumu yakizidi, akilemewa na majukumu, kijana anakuwa utendakazi wake unakuwa tofauti. Na pia acha nikwambie ule kweli, wazee ama wazazi siku hizi wanasomesha watoto wao ama wanafundisha watoto wao, wanakuwa magraduates, wanaenda wanachukua courses tofauti tofauti, wakijua kwamba hiki kichapo kuna Innocent mahali atakuja ataposa mtoto wangu, nitamchapa na nitamlipiza kwa ile mahari yote. Sasa tunaogopa tukifika kule tunapigwa 300,000, 400,000, 100,000. Sasa hii kijana kuitafuta ni neema ya Mwenyezi Mungu. Leo hii nimepewa mahari pale, tena baada ya mahari kuna maisha, si yale mahari kwamba atatulea, kuna maisha baadaye. Na pia wasichana wetu wamekosa subra, ile subra yenye ilikuwa na manyanya zetu na mama zetu, sasa hii wamekosa subra, wameweka starehe mbele. Fulani amenunua gari juzi na mimi nami nataka gari. Si gari tu, gari aina tofauti tofauti kulingana na miundo yenye inatoka. Hiyo ndio nafanya pia inatuchanganya sisi vijana, tunasema acha nitulie nikule ujana, ikifikia nitaoa, nitaoa.
Kwa hivyo ni uoga, eh?
Ni uoga, mahari zimepanda, wazee washukishe mahari, tuoe hata wake watatu watatu.
Na mahari pia zimepanda. Kwa hivyo unasema wazee washukishe mahari.
Naam.
Mpendwa mtazamaji wa FIXTV, Ismail Garero anasema kwamba kwa niaba ya vijana eti wazee washukishe mahari, vijana waoe.
Naam.
Kia katika mada nyingine, uongozi tena.
Naam.
Watu wamekuwa wakiogopa sana vijana na masuala ya uongozi.
Naam.
Nakumbuka kulikuwa na fund iliyotolewa na serikali kuweza kusaidia vijana, inaitwa Youth Enterprise Fund.
Yeah.
Kukachaguliwa vijana wenye tajriba waliosoma. Kilichofanyika ni kwamba vijana wale wale wakapora pesa ambayo ilikuwa imenuiwa kusaidia vijana.
Kweli.
Mpaka ikabidi rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta aweze kuteua mzee wa karibia miaka 90 aweze kusimamia vijana. Je, vijana sio waaminifu katika masuala ya pesa kwa uongozi?
Hapo nakubaliana na wewe, sio eti uaminifu kulingana na swala la pesa na uongozi. Sio vijana wote, na kwa sababu ya huu msemo wa samaki mmoja huozesha bahari zima, ni kweli kuna hii chapter 6 of the Constitution of Kenya, hii kifungu cha 6 kinazungumzia kuhusu integrity na uongozi. Hili ni swala lenye lazima tuliangazie kiupana zaidi. Kijana leo hii integrity yetu iko inayumbayumba kwa sababu nimetoka kwa puberty, nimeingia kwa ujana, nataka niko na ile ari ya mafanikio, niko na ile ari ya maisha mazuri, niko na ile motisha kwamba mimi nami nataka niwe kama fulani. Sasa kwa sababu ya sisi tunataka vitu vya haraka, either ufate njia yenye si ya haki, either wewe ufanye wizi, ambapo njia yenye si ya haki uwizi huko iko, hata pesa ya karibu iko kwa madevil unaingia. Kwa sababu gani? Unataka upate vitu haraka haraka. Vijana wengi hatutaki kusubiri, hatutaki kungojea, tunataka vitu vya haraka haraka. So tukiona nafasi imetoka kama ile, Bwana Uhuru Kenyatta kufanya makosa, akachukua kijana akamweka pale, tukajua kwamba hii ni nafasi, acha nitumie, nikitoka hapa mwingine akiingia aitumie. Hata hapa kwetu Rabai tulikuwa na Uwezo Fund. Ile pesa ilikopeshwa kwa makundi hewa. Ile pesa hata leo hii ilikuwa kwa access loan itakuwa ngumu mpaka pesa ilikuwa iregeshwe. Vyama vilikopeshwa pesa, kumbe si vyama vyenye viko genuine kwa ground, ilikuwa ni vyama makaratasi, hakuna watu wakagawanya na pesa wakaenda. So sisi vijana kwa vijana tunajua kwamba tuna hiyo tashwishi ya upande ya integrity, maadili. Maadili yetu si mia filmia kama wazee.
Kwa hivyo Ismail Garero anasema kwamba maadili ya vijana yameoza,
Hajaoza vile, bado yanayumba yumba.
yanayumba yumba.
Tunajaribu.
Yaani ni kama yameoza, ni kama hayajaoza.
Tunajaribu.
Lakini shida iwapi, kijana Ismail Garero? Kwa sababu gani? Nina swali. Kwanza pata maji kwanza, tama la maji kidogo, manake hapa ndio kuna joto. Joto sitaki izidi ikapita kiasi yo. Je, wewe kama kijana kiongozi leo upate umepewa nyadhifa, Ismail Garero amepewa nyadhifa ya uwaziri, ukutane na kama milioni kadhaa ambazo ni kama zimesahaulika, utawacha ama utachukua?
Naam. Naam. Naam.
Manake shida ziko, unahitaji gari, unahitaji kuoa, mahari unahitaji kulipa.
Naam.
Je, utapita nazo ama utaziweka mahali pasawa wewe kivyako?
Kimimi binafsi ile pesa mwanzo ni lazima nijue iliachwa kwa namna gani na kazi yake ilikuwa ifanye ni. Hakuna pesa yenye haina kazi.
Ni lazima ile pesa ilikuwa kwa docket fulani na ilikuwa ifanye kazi fulani. Nifuatilizie ile kazi imefanywa ama haikufanywa. Kwa sababu ya mimi bado nina maisha, mimi bado nataka niishi na ninataka nifanikiwe mbeleni kimimi na nafsi yangu. Ile hela naichukua, nitafutie mahali kwenye ilikuwa inafaa iende. Ikikosekana mahali, hata mara 20 nipeleke kwa orphanage.
Ipelekwe kwa orphanage.
Peleke kwa orphanage tafanya kazi.
Ndugu Ismail Garero anasema mara 20 ipelekwe kwa orphanage. Sijui vipi wewe kijana ambao unatazama kipindi cha Take On katika FIXTV.
No.
Maoni yako sijui yako vipi. Lakini kama wewe unajua, ingia katika YouTube channel yetu, tafuta mahali pa comment, eza kuweka maoni yako mahala pale. Nasi tutaweza kuangazia tunapoendelea endelea.
No.
Tunapoelekea elekea ukingoni kidogo, ndugu Ismail Garero.
No.
Kumetokea na appointments katika serikali hii mpya.
Kabisa.
Na tumeona mawaziri wanachaguliwa.
Kabisa.
Kumetokea pia na nominations za chama ambao tumeona watu wanachaguliwa.
Ni kweli.
Wewe kama kijana, unaona katika uteuzi wa kazi hizi kutokea county, kutokea ofisi ya MCA, kutokea ofisi ya mbunge, kutokea senator mpaka nyadhifa zote za kisiasa.
Naam. Naam. Naam.
Je, wewe unaona vijana wametendewa haki?
Vijana tumesaulika, na si kusaulika tu kwa sababu tujitokeze, tunajitokeza na ni ubinafsi wa viongozi. Kiongozi atakunyenyekea kabla hajapata, akishaipata ni kama ule msemo wanawake wanasema, anakutongoza anakufuata kabla hajatimiza malengo yake. Akishatimiza basi anaenda. Kiongozi akishapata pale, anaangalia wale watu wake wenye anajua huyu alikuwa nimempromise hivi, amenisaidia na ABCD, anampea nafasi. Sisi wenye tulijukumika hasa ground tukajukumika hata yeye kupata ule uongozi, tunasaulika. Wanasema kwamba tunapanga kazi kwa table. Sisi zile table zao hatufiki. Kama juzi hapa kuna nomination ilikuwa zitoke ndani ya Rabai. Kuna kijana mwenye rafiki yangu na akanyimwa hiyo nomination. Alijituma kabisa ndani ya Kilifi County. Viongozi wamekuwa na akanyimwa hiyo nomination kwa sababu ya kwamba kuna mwingine bora zaidi, yeye sio bora. So vijana tunatengwa, na vile tukitengwa tukiona maudhi kama yale, sisi hatuna subra, tunakasirika, tunasema acha. Na tukisema acha ni kwamba tunafuata mienendo yenye si sahihi kwa jamii.
Kwa hivyo vijana wanatengwa. Lakini ndugu Ismail, umetueleza kwamba uongozi haupeani, unatafutwa. Je, kijana anajituma zaidi ku make sure kwamba, maanake mimi najua kwamba sisi ni nchi ambayo inafuata sheria. Na kama vijana hawatakuwa wameridhika, wako na haki ya kuandika petition hata kwa bunge kwenda kuomba nafasi zao walizowekewa kikatiba waweze kuzipata. Je, vijana wanaleta malalamisho ama vijana ni wale ambao wanaenda na current vile wanavyosema? Je, vijana wanalalamika? Maanake bila kulalamika mtasikika vipi?
Kulalamika kwa vijana mwanzo, acha nirudi hapo nyuma, tunahitaji sana civic education.
Civic education.
Civic education kwa ground ishafanyika, na pia level of civic education ya 2013 sio ya 2023, kwa sababu constitution ilipoanza kidogo hata viongozi wenye walichaguliwa hakuchaguliwa kwa misingi na miundo ya kikatiba, walichaguliwa kwa sababu nani ni nani. Baada ya hapo 2017 kidogo level of education ya 2010 constitution kidogo ilikuwa imepanda, mpaka ukaona viongozi wengine walitolewa, waliserve term moja, wengine wakawekwa. Tumefika 2022 tumechagua viongozi bora kulingana na ile kuelewa kwetu kwa constitution. So tunahitaji civic education. Information is power. Kijana akielimishwa, kijana akielezwa, kijana akipewa nafasi ajiongoze, kijana akipewa nafasi ajieleze. Sisi vijana tuko na mambo mengi nataka tujieleze, lakini hatupewi. Tunapewa nafasi ya mwisho kwamba nani youth nani aje hapa dakika 2 apeane kwisha, lakini wao wamechukua 2-3 hours wazee, watu kadhaa wamejieleza, lakini vijana wanapewa dakika 2 wasalimie. Wakishasalimia, vijana pia nao walikuwa katika public participation, lakini never. Public participation inamaanisha you are fully informed and you are fully participating in that action. Yeah.
Fully informed and fully participating in public participation.
Yeah.
Na ndugu Ismail, tunapomalizia malizia, je, kuna wabunge ambao walichaguliwa kuenda pia kuwa represent vijana katika bunge kuu, katika bunge ya seneti pia kuna vijana. Je, leo wewe kijana, Katika kipindi cha Take On ndani ya FIXTV.
Naam.
Ningekupea nafasi tu kwa muda mchache uweze kucommunicate na yule mbunge ambao amewekwa pale kwa sababu ya maslahi ya vijana. Maanake kumekuwa na lalamishi na teshi kwamba unachaguliwa kwa represent kijana, lakini you go there and do nothing.
Naam. Ni kweli.
Je, kwa dakika moja tu ungeweza kueleza nini wabunge hao ambao maswala yao wamepewa jukumu la kuweza kuangazia masuala ya vijana katika mabunge haya yote ya Kenya?
Jambo la kwanza ni kwamba wale zile na nyadhifa wanazipata kupitia mlango wenye si wa sawa, kwa sababu wangekuja ground wakauliza vijana, mnataka nani aende kule, hata kama ni nomination, kuja na proposal, hawa ndio tushawa nominate, hebu nyinyi sasa tupeni mmoja. Lakini unachukuliwa mtu from nowhere, somebody mwenye hayuko informed, jambo la kwanza, na community issues, somebody mwenye haelewi maana ya communication kwa ground na vijana wenzi wao ni nini. It's just somebody kwa sababu ya kazi imetoka, wanaita kazi. Kazi ni tofauti na kujitolea. Mwito hiyo ni kazi ameenda fanya. Ndio maana ground kurudi ni hawezi rudi, tunasema ni noma. Akirudi ground hatakikani, akirudi ground hakuna mobilization yoyote yenye anaweza fanya, akirudi ground hakuna kitu actual yenye iko kwa ground kama yeye. Alafu ukitaka kuongoza ni lazima wewe ushirikiane na wenzako ndio muongozi. Hakuna mtu akaongoza peke yake. Hata rais ni rais, lakini kuna mawaziri wanamsaidia. Leo hii kijana akienda kule anataka kupanda mahali kwengine, hafikiri kwamba hili jukumu nimepewa ni represent wenzangu na inafaa nirudi kwa wenzangu, niulize wenzangu, tushirikiane na wenzangu. So ushirikiano baina ya vijana wakishapata kazi inakuwa dhaifu sana, na nataka sisi vijana pia tuwezeshwe upande wetu, na nyadhifa kama zile zikitoka tuwezeshwe, tupewe nafasi ya kurudi ground, tufanye mashauriano na wenzetu.
Na ungependa kumwambia nini kijana ambaye anatamani sana nyadhifa ya kisiasa, nyadhifa ya uongozi, lakini anauoga? Ungependa kumwambia nini? Maanake wewe ni kiongozi mwenye tajriba kwa masuala ya mambo ya vijana.
Na kiongozi popote ulipo, kila mmoja ni kiongozi, maanake wewe mwenyewe ukijijua, ukijiongoza, wewe ni kiongozi. Na uongozi unaanza pale utotoni, unaanza pale nyuma, unaanza pale venye una vituko vyako unajituma. Nashukuru nimekuwa head boy primary, nimekuwa head boy secondary, nimeenda campus, nimekuwa kiongozi kule, nimeingia ground kwa jamii yetu pia niko kiongozi. Usiwe na uoga, jitume pale kwenye unaona huwezi, hapo hapo ndo unaweza. Shika hapo, kanyaga hapo, zuia hapo, shikilia vizuri kwa mikono miwili. Challenges ziko, usitoke nje ya focus yako kwa sababu ya challenge. Ziko nasema don't go outside the focus. Ukifocus pale, jua kwamba mimi ni lazima nipate pale. Igu lako huko, lakini akifocus yule mdudu lazima nipate, ni lazima ampate. So with challenge zile zenye ziko, usikate tamaa, pambana, ipo siku Mungu atafungua njia.
Asante ndugu yangu IG.
Naam.
Na ningependa tukimalizia malizia, kuna swala nataka kurudisha nyuma kidogo.
Naam. Naam.
Kuna kijana ambaye anaogopa kuoa. Nataka tumalizie hapo. Ungependa kumwambia nani kijana mwenzako ambaye unasema vile ulivyosema anaogopa majukumu, ako pale lakini yuatamani kuoa, lakini anasema hapana, mimi bado wacha nicheze cheze kidogo, maanake mahari ni iko juu.
Naam. Kweli.
Ungependa kumueleza nini kijana mwenzako anayekutazama sasa?
Jambo la kwanza, jambo la kuoa si la kukurupukia, ya kusema nimeamka leo nataka kuoa. Ni lazima mwanzo ujiangalie mwenyewe, uko na tajriba ya kwamba naweza nikastahimili na mke, kwa sababu kuoa si jambo la mtu na dadake ama mtu na kakake. Ile jambo la kuwa pale mtapelekana mpaka siku mkija mkielewana, mshachukua miaka. So kijana, ukiona umepata nafasi, usingoje eti kuna nafasi nyingine yenye itakuja ndo uoe. Jiingize kwa ndoa. Mimi naweza recommend age yenye ni nzuri kwa kuoa 26, 27 years. Pale kijana amejielewa, ametoka campus, amemaliza miaka mitatu minne nje, amesoma ulimwengu venye huko, anaweza akajiingiza kwa ndoa. At the moment ukifika 50, mtoto wako amemaliza campus, bado uko na nguvu na bado kijana wako ama msichana wako amemaliza campus, ako shughulini. So vijana sasa tusingoje mpaka tufike ma 38 huko ma 40 ndio tujiingize kwa ndoa. Pale ndoa zetu zitayumba yumba. Mwanzo umetumia nguvu nyingi nje kabla ya kwa ndoa. So pale ndoa zitayumba yumba unless uje upate msichana ako miaka 40 huko ndio mnaweza mkakaa nyote. Lakini miaka 40 wataka msichana miaka 20, 23, mtapelekana. So vijana jiingizeni kwa ndoa. Ukiona kile kipato chako kidogo, Riski yako ukiongeza mwenzako pale, riski zinachanganywa. Weza toka ukapata bahati ukaona ni bahati, si bahati, ni riski ya mwenzako imekuja kupitia kwako. Sana sana wanapenda kuambia watu kwamba usione umepewa nafasi ya uongozi ama pesa ukaona ni zako peke yako. Mwenyezi Mungu ako na njia ya kushukisha riski zake hapa duniani. Inaweza kuwa mimi si mchoyo ama Innocent si mchoyo, lakini kwa sababu Ismail atakana apate riski kupitia mahali fulani, acha ampe Innocent. Innocent anambia bro, kuna kazi mahali fulani ama kuna ABCD nifanye, nikifanya ile akinilipa ile riski yangu imekuja kupitia kwake.
Kwa hivyo ndugu Ismail anasema kwamba tusinunue magazeti wakati tayari jioni imfika, ili tuweze kuisoma kwa muda.
Tununue asubuhi, twende na wakati.
Asante sana.
Naam,
Waswahili wanasema kwamba palipo na wazee hapaharibiki jambo.
naam,
Nami leo Innocent Ochieng na wadha wako nasema kwamba palipo na vijana wenye focus wa nguvu hapaharibiki neno.
naam.
Nao pia wanasema kwamba mua uache kutafuna wakati utamu unaanza kuzidi.
Sidi
Nami sina mengi, wakati mua umezidi utamu ni wakati wa kuweza kumalizia kipindi changu cha leo. Kumbuka kwamba ukiingia katika YouTube utapata fix_tv, ingia katika Facebook utapata @fixtv, na pia katika Instagram angalia @fixtv. Hadi wakati mwingine, kumbuka Fix TV, we can fix.
can fix it.